Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu Baba ambaye kwa neema nyingi ametupa kibali tena sana wakati huu kuweza kusogea mbele zake kwa ajili ya kumwabudu katika ibada maalum ambapo tunajifunza neno la Mungu, na kupitia mahali hapo pia tunakwenda kwa ajili ya kumshukuru Mungu, kumtukuza na kumwomba haja za mioyo yetu. Tunamshukuru Mungu Baba ambaye ametulinda, ametupigania hata leo tunafika siku ya 17. Wengi wetu najua tuko pamoja na wewe ambao umeendelea kuwa mwaminifu hata siku ya 17, ongera sana. Mungu hatakuacha, kwa maana Mungu sio dhalimu. Atakupa neema, atakupa kibali, atakusaidia yale ambayo umeweka mbele zako kwa ajili ya kilio cha maombi yako. Mungu anajibu maombi. Mungu anasikia kilio cha watumishi wake. Yule mnyonge alimuomba Bwana na Bwana akamponya na tabu zake zote. Kutupeleka mbele za Bwana kwa ajili ya tafakari ya asubuhi, ya mchana, hata jioni tunapoanza maombi haya. Ninaomba kwa pamoja tufungue kitabu cha Mithali, cha Zaburi ile sura ya 91. Tafadhali, ni kitabu ambacho kizito, kina mambo makubwa kuhusu Mungu. Ninakuomba kama Bwana akuwezeshavyo utulie na kuweza kutafakari kwa umakini sana, na irudie huu mstari, utajifunza mambo makubwa sana kuhusu siri zilizojificha za Mungu tunayemtumikia katika jina la Yesu. Zaburi ya 91. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu elfu waanguka ubavuni mwako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe, hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka mahali pa juu. Kwa kuwa amenijua jina langu, ataniita nami nitamwitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza, na kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Tunajifunza mambo kama matano kulingana na Zaburi ambayo tumeisoma wakati wa tafakari. Jambo la kwanza, kuna mahali panaitwa pasiri. Mungu haonekani kwa macho ya kawaida, amejificha mahali pasiri, ambapo ukipajua unaingia katika kiwango cha kuwa Mungu ni ngome na kimbilio lako, na Mungu anakuwa matumaini ya maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu umepajua mahali pasiri. Mahali pasiri ni wapi? Ni kwenye magoti. Mahali pasiri ni wapi? Ni mahali ambapo umeamua kumtafuta Mungu kwa binafsi. Acha mambo ya dini. Ni vizuri kuwa na dini, yanasaidia, lakini nataka uwe na mahusiano karibu na Mungu wako binafsi. Kwa nini tunasema kwamba unakuwa na usalama mahali pasiri? La kwanza, dunia imejaa mitego mingi.
Uwe mwanasiasa, uwe mtu wa kawaida, uwe unafanya kazi, wanadamu wanatumika na shetani kwa ajili ya kuweka mitego kwa wengine. Kwa hiyo unawezaje kukwepa mitego ambayo hujawahi kuiona na mifumo ya kawaida haikuonyeshi kama ni tatizo? Mungu anaingilia kati, wakati ambapo wanatega mitego wewe huoni, anaiondoa. Keribo samakariandarabashi. Lakini ukiangalia kwa makini ule mstari wa 4 anakuambia kitu ambacho ni tofauti sana, kwamba Mungu ana manyoya. Kama unavyomuona kifaranga anapokuja adui anamficha chini ya mwili wake, ndivyo ambapo mtakatifu ambaye ameamua kumtegemea Mungu au mtu ambaye ni mcha Mungu anafichwa na Mungu kutokana na adui. Kwa nini unafichwa? Ule mstari wa 5 na wa 6 na wa 7 unajibu. La kwanza, kuna hofu ya usiku, kwa sababu usiku huwezi kujua watu wamepanga nini. Watu wanaweza kuwa wamepanga kuvamia, watu wanaweza kuwa wamepanga kupigana na wewe. Kwa hiyo huwezi kujua itakayotokea usiku, hakuna anayejua. La pili, kuna mshale wa mchana. Kwa mchana unaweza kuwa kuna mwanga, lakini kuna mshale. Nimekutana na watu wengi, kichwa kichwa, ghafla alikuwa amekaa ofisini, kichwa kinaanza kuuma, akimwachia utadhani mshale umekamata. Na namshukuru Mungu kwamba mara nyingi nikiombea mtu yeyote ambaye nimeombea akiwa anaumwa kichwa anapona. Sio kwa sababu mimi ni mwema au ni mzuri, lakini najua maana ya mshale wa kichwa. Kwa hiyo unapong'oa mshale wa kichwa, mtu anapokea uponyaji wa Mungu na ni wa kudumu. Mungu aponyi mtu alafu anamwacha, anampa uponyaji ambao ni wa kudumu. Lakini pia ule mstari wa 7 unaonyesha kuna watu wanaanguka ubavuni pako, magonjwa, vita na mashambulizi. Kwa hiyo inafika hatua kuna watu 10,000 wanapiga chini upande wako kushoto na watu wengine 1,000 wanapiga chini upande wako kulia. Anasema utawaangalia tu, hayakugusi wewe. Mabaya hayawezi kupata. Kwa nini? Kwa sababu umeketi mahali pasiri pake aliye juu na umemfanya Mungu kuwa makao yako. Sasa kuwa makao yako Mungu maana yake nini? Una muda wa kutosha wa kuomba na kutafuta uso wa Mungu. Lakini anatoa siri, mstari wa 11, kwamba haya yote yanatokea kwa nini? Kwa sababu Mungu anaagiza malaika. Ndio maana anapenda kusisitiza, unasikiliza, jiepushe na injili za kutuma malaika. Malaika hakuna sehemu katika Biblia ambayo inakuruhusu kutuma malaika, bali Mungu anawatumia kujibu maombi yako kwa Mungu, sio wewe unaoagiza. Huo ni utapeli na sio katika mpango wa Mungu. Anasema anatuma malaika wanakulinda katika njia zako zote, iwe ni kazini, iwe kwenye biashara, iwe kumeenda hata sokoni, njia zako zote Mungu anakulinda. Na anakulinda kwa nini? Anakulinda kutokana na kujikwaa. Anakulinda kwa nini? Anakulinda kwa sababu anasema kwamba kuna mtu anaitwa simba na joka, na mwana simba na joka ambao umepewa mamlaka ya kuwaseta katika miguu. Bwana Yesu kitabu cha Luka 10:19 anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ule adui, na hakuna kitakachowazuru. Kuna nguvu anaopokea mwamini anapoamua kutembea katika uwepo na nguvu za Mungu. Na mwisho mstari wa 15 unatoa ahadi ambayo ni kubwa. La kwanza anasema ukikazana kumpenda Mungu, kusoma neno lake, kumuomba yeye usiku na mchana, kumtangaza Yesu Kristo, anasema atakulinda, atakuokoa, lakini pia atakupa promotion. Iwe ni biashara itapanda juu, kama ni nafasi ya uteuzi utapata, kwa sababu umekazana kumpenda Mungu. Na mwisho Anasema utakapoamua sasa baada ya kutimiza hayo yote kumuita Mungu, anasema nipo hapa. Anasema atakuokoa na atakuwa pamoja nawe tabuni. Kumbuka mstari wa 15 unasema kuna wakati utakuwa na tabu. Biblia haijatuambia kwamba hakuna tabu, lakini kwenye tabu, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, uko pamoja nami. Usiogope tabu unaopitia, ni ya muda na lakini kikubwa, huyo mfalme Mungu wa mbingu na nchi ni kama Daudi alipokuwa anamwangalia Goliati. Akuangalia saizi ya Goliati, akuangalia saizi ya matatizo yako, alimwangalia ukubwa wa Mungu, hata akaliona tatizo kama nyama ya kuchoma. Haleluya! Na mwisho mstari wa 16 anasema kwa siku nyingi atakushibisha. Mpendwa, kiri leo, sitakufa nitaishi, haijalishi unapitia tabu gani. Kwa siku nyingi atakushibisha na atakuonyesha wokovu ambao ameuandaa kwa ajili yako. Mungu wetu ni mwaminifu na wema na fadhili zake zadumu kizazi hata kizazi. Hajabadilika. Uaminifu wake ni wa milele hata milele. Mungu akubariki. Naomba tuingie sasa katika somo letu la leo katika siku ya 20 na ya 17 kwa ajili ya maombi. Na somo la leo kama tulivyoliongea linaitwa Bwana tufundishe namna ya kuomba. Bwana tufundishe namna ya kuomba. Unajua, watu wengi wanadhani kwamba unapoambiwa katika huduma au mimi nakwambia haya tuombe sasa, pa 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 pa. Maombi sio kelele, maombi sio mashine ya kusaga. Maombi kuna utaratibu, na hakuna kitu kibaya duniani kama kufanya jambo ambalo ni la ovyo kwa njia nzuri. Narudia, hakuna kitu kibaya duniani kama kufanya jambo la ovyo kwa njia nzuri, au kufanya jambo kwa nguvu nyingi ambayo halikutakiwa hata kulifanya. Ndio maana kitabu cha Luka sura ya 11, wanafunzi baada ya kuwa wamemwangalia Bwana Yesu kwa muda mrefu, wakakuta kwamba maombi yake yanatoa matokeo ambayo ni ya utukufu. Wakamuuliza. Luka 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja wa wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali. Walikuwa wanamwangalia Yesu, hawakujua anaomba nini, mbona anaweza kukesha usiku mzima, wakati wengine kwa Kristo wengi kwa sasa hivi akipiga dakika 15 mpaka 15 ni muujiza mpaka apate mwongozo wa maombi. Hao wengine wanapata wapi nguvu? Kwa wanafunzi walijiuliza maswali mengi nao, kama mimi na wewe leo. Where do you get energy to pray for 5-6 hours? Unapata wapi nguvu ya kuweza kuomba masaa 5, 6 au usiku ukaamka kuomba? Na wengi wamekata tamaa. Anasema tufundishe na sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamee dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiaye, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Mpendwa katika Bwana, kwani kitu gani kinachofanya maombi ya Mkristo yapate kuwa na umuhimu? Kwa nini tunajifunza kuomba? Kwa nini wanafunzi waliuliza namna ya kuomba? Kwa sababu tambua, adui yetu mkubwa katika Ukristo au katika imani yetu ni Shetani.
Na shetani anajua akiwatesa watu wa Mungu, akiwavunjia imani yao, akiwatoa kutoka kwenye maombi, Mungu hawatamuona. Watabaki wanabangaiza na maisha yatakuwa magumu sana. Na Mungu anajua kwamba tukiamua kumtegemea yeye na kumpelekea mahitaji yetu na kuomba huruma zake, Mungu atageuza macho yake kwetu na atatushindia vita vyovyote na shetani. Na watu wengi hawajui kwamba maombi yana nguvu kuliko nuclear bomb, yana nguvu kuliko ulinzi wa jeshi kubwa la serikali au sehemu yoyote. Mpendwa, tunaishi katika mwili, na mtumishi wa Mungu Paulo katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 anatutaka tuombe katika roho. Unaombaje katika roho? Wengi wanadhani ni kunena kwa lugha. Sio kweli. Kunena kwa lugha ni karama, na ndio maana kuna watu wamefanya fashion show. Kawaida katika maombi ya kawaida ya jumuiya sio busara kunena kwa lugha, lakini watu wengi wametumia muda mwingi kwa ajili ya kunena kwa lugha kwa ajili ya show off, lakini kile kipawa kwa ajili ya kusaidia maombi ya binafsi. Lakini naposema kuomba kwa roho, tunajifunza Bwana Yesu alichokisema katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 6, akielezea namna gani ya kuomba. Unajua Biblia usisome upande mmoja, unatakiwa uisome kwa upana wake. Angalia Mathayo sura ya 6 mstari wa 5. Anasema tena, msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wanapenda kusali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele ya Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao huzani kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Bali msifanane nao, maana Baba yenu anajua mnavyohitaji kabla nyinyi hamjamuomba. Basi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, wala usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele na milele. Amen. Tutaangalia vizuri kwa undani zaidi kila hatua ya maombi. Je, kitu gani kinafanya maombi yakawa na nguvu kupita kiasi? Tambua kwamba tunamwomba Mungu kwa sababu ya maandiko yanataka tuwe na ukaribu na Mungu, tutengeneze fellowship. Na Mungu anapenda kuwa na urafiki na Mungu na mwanadamu. Yohana 3:16 mpaka 18. Lakini pia Mungu ametoa neema kariandorobosa. Ametoa neema ya mwanadamu kuwasiliana naye kwa njia moja tu inaitwa maombi. Na Mungu anataka tuombe. Mungu anataka tuombe, sio kwamba ni kitu ambacho Mungu hapendi. Anatamani ujue na unatakiwa uombe. Kwa hiyo kuomba ni kama amri. Bila kuomba huwezi kufanya kitu chochote cha maana katika maisha ya kiroho. Na Wakristo wengi wamepigwa, wamevamiwa kwa sababu sio waombaji. Anaomba dakika 5, dakika 10 amemaliza. Natamani ukae masaa mawili siku moja kwenye magoti, au angalau basi kile cha chini kabisa saa moja. Kitabu cha Mithali sura ya 15 mstari wa 8 anasema sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Kwa Mungu anapenda, anafurahia kariandorobo sebe, anafurahia maombi yako.
Na Mungu ana njia ya kuweza kujua namna ya kujibu maombi. Mungu amekwisha kuweka tayari namna gani anaweza kujibu maombi, kwa sababu ni moja kati ya jambo ambalo ye mwenyewe amelitaka liweze kutokea, na kwa sababu amelitaka liweze kutokea, ametengeneza mfumo wa kuweza kujibu maombi. Ndio maana kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 23 mpaka 25, maandiko yanafanya tuweze kuelewa jambo la msingi. Hem, tuangalie Kutoka 15 23 mpaka 25. Nitasoma katika jina la Yesu. Walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili hiyo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana, akamnyoshea mti, naye akautia katika hayo maji. Akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Katika shida ulionayo, mlilie Bwana. Mungu anasikia na anajibu na atakusaidia katika jina la Yesu. Na Mungu anapotaka kutubariki anataka tuombe. Sasa unapataje baraka kwa Mungu kwa njia ya kuomba? La kwanza, omba kwa imani, usiombe kwa njia ambayo ni ya kawaida. Omba ukiamini kwamba yuko ambaye anakusikia na atajibu. Kitabu cha Yakobo 1:5 mpaka 8. Lakini la pili, omba kwa bidii. Omba kwa bidii. Kizungu zaidi naitwa energio, yani kwa bidii kubwa. Ishi maisha matakatifu, ombea na wengine. Kinachofanya maombi yawe na nguvu ni yafuatayo. La kwanza, yanaonyesha kwamba hatutegemei nguvu zetu wenyewe, bali tunaamua kumtafuta Mungu ili aweze kutoa njia. Kwa maadui zetu wanatufanya tusitegemee sisi, kwa sababu Bwana Yesu anasema alipofanyika kama mwanadamu alijinyenyekeza hata mauti. Tunahitaji nguvu ya maombi kwa sababu Wakristo wengi wana matatizo makubwa na mateso yako mbele, yapo sasa hivi na yako nyuma. Kwa hiyo ni muhimu sana kuomba ili mateso yaondoke, lakini pia inakusaidia kupita kwenye matatizo magumu na ukasimama. Unapopita kwenye matatizo magumu unahitaji msaada wa Mungu. Na kumbuka, watu wengi wa nyuma katika maandiko matakatifu walimtegemea Mungu na kwa njia ya maombi mambo yakabadilika. Watu wengi ambao wana udhaifu wa kiroho wanapigwa na dhambi. Majaribu yanakuwa mengi unapokosa muda wa maombi. Watu wengi wanakuwa wagonjwa na magonjwa yasiyopona kwa sababu wanataka Mungu wa fashion show, wanataka Mungu wa matendo ya miujiza, sio Mungu wa mahusiano. Huyo sio Mungu wapendwa, huyo ni Mungu feki. Mungu ambaye unaenda kama kwa mganga wa kienyeji sio Mungu. Mungu anataka uwe na lifestyle of a prayer katika jina la Yesu. Tunahitaji imani ili maombi yapate kujibiwa na kumtukuza Mungu. Ukiomba kwa bidii na ukaishi maisha matakatifu, vitu viwili: omba kwa bidii na ukaishi maisha matakatifu, tutaweza kuona nguvu ya Mungu inayofanya kazi kupitia sisi. Lakini matendo yetu pia yataonyesha tunamtegemea Mungu apigane vita vyetu, kwa sababu vita sio vya kwetu, vita ni vya Bwana, na shetani hataweza kwa namna yoyote kutupiga. Kwa ni muhimu sana kuomba kwa kila siku na kila mara. Swali, tumeweka imani gani kwa Mungu katika maombi? Mpendwa katika Bwana, leo natamani unapomaliza ibada hii ukaende kuomba jambo moja tu mbele za Baba. Bwana Yesu, Kabla ya kwenda kusulubiwa msalabani siku ya usiku, aliomba jambo moja tu: Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Tafuta jambo moja katika maisha yako ambalo limekuwa ni gumu na zito, alafu usome Yeremia 3:33. Yeye ni Bwana wa wote wenye mwili, hakuna jambo lililo gumu la kuweza kumshinda. Kwa naomba leo saa hii unaenda na jambo moja tu mbele za uso wa Bwana. Na kumbuka wanafunzi walipomuuliza Bwana Yesu tufundishe kuomba, akasema cha kwanza lazima ujue anwani, unaomba wapi? Baba yetu uliye mbinguni. Mungu ni Baba. Katika imani zote nyingine hakuna baba, na hiyo ninatofautisha na Ukristo na dini nyingine yote. Mungu sio Mungu, anakuwa ni baba. Baba maana yake ni mzazi, ana upendo, na tunamwendea Mungu sio kama Mungu. Naomba usichanganye dozi. Imani kwa Mungu ni mkataba, na mkataba ambao uliopo kwa Kristo ni kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana, nacho ni kwamba lazima ujue kwamba Mungu tunamwendea. Usiende katika jumla jumla za watu wanachokwambia, kwa lazima ujue ni Baba yetu aliye mbinguni. La pili, jifunze kumsifu Mungu. Kwa hatua ya kwanza, kumbuka hizi ni hatua. Hatua ya kwanza ni kujua unamuomba na Mungu ambaye yuko mbinguni. La pili, anza kwa kumsifu Mungu na kumshukuru. Biblia katika kitabu cha Zaburi ile ya 100 inatufundisha kujua kwamba tunapaswa kuingia malangoni au kwenda mbele za Mungu tunapoipiga magoti tu na shukrani kwa matendo ya moja kwa moja, afya, ulinzi, uzima, amani, kutoangamizwa. Sio kwamba unafaa, lakini anasema nywani mwake kwa kusifu. Ya kupasa ufike hatua ya kumsifu Mungu mpaka nywele zako zijue unamsifu Mungu kwa yote. Kwa nimekwambia vitu viwili, kuna swala la kumshukuru Mungu na kuna swala la kumsifu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya matendo makuu aliyofanya, tunamsifu Mungu kwa jinsi alivyo. Jambo baada ya kujua kumsifu Mungu, jambo la tatu ambalo Bwana Yesu alitufundisha ni kujua mapenzi ya Mungu. Sasa hapa kuna watu wanakosea sana. Baba, ninaomba ajira. Natoa tu mfano, ila mapenzi yako yatimizwe. Una homework ya kufanya kabla ya kwenda kwenye maombi kwa swala lako. Ni lazima ujue maandiko matakatifu yanasemaje kuhusu ile swala unataka kwenda kuliombea. Kwa do a research a bit, fanya kazi ya ziada. Ndio maana nakwambia ukiomba kwa bidii, angalia maandiko. Mtumishi wa Mungu Daniel aliangalia majira alipofika Waisraeli kwa ajili ya kurudi katika utumwa. Yatupasa na sisi kuangalia katika kile ambacho tunapitia, Biblia inasema. Na uzuri siku hizi kuna Biblia katika mitandao, kwa unaweza kutumia mtandao, simu, ukaseti mistari kuhusiana na kitu fulani, kama ni ajira, useme mistari yote, Bible verses about employment, Bible verses about success, Bible verses about marriage. Utakutana na vitu vingi na itakusaidia sana kwa ajili ya kupanga maombi yako. Ukishajua mapenzi ya Mungu kulingana na maandiko matakatifu, then namuuliza Mungu, unaanza kuomba, au tunasema sasa ndio maombi yanafanyika. Kwa tambua, watu wengi wanaanza kuuliza, Baba naomba msaada, Baba, Baba tuombe. Mpendo, unaharibu. Hatuendi hivyo. Unaanza na anwani, Baba yetu uliye mbinguni, imani yako kwa Mungu aliye mbinguni. La pili, lazima ufanye ibada ya kumsifu Mungu na kumshukuru. La tatu, lazima sasa uweze kutambua mapenzi ya Mungu katika jambo hilo, na Mungu anakusikia. Ndio maana kuna mtu aliomba kwa ajili ya mume wa mtu mwingine au mke wa mtu mwingine, akasema anamlilia Mungu kwa siku 7 kwa ajili ya kufanya hivyo, atakuwa anaomba mapepo, kwa sababu sio mapenzi ya Mungu. Ndoa iheshimiwe na Mungu. Mungu anataka ndoa iheshimiwe na watu wote. Kwa hatua ya nne ni kuuliza sababa, ninaomba kwa ajili ya kitu fulani, neno lako katika kitabu fulani inasema hivi, ninaomba uingilie kati na unisaidie katika jina la Yesu. Kwa unapokuwa umefika hatua ya kuuliza Mungu unachokihitaji, Mungu anajibu.
Baada ya kuuliza kulingana na maongozi ya Yesu Kristo Bwana wetu, kitabu cha Luka sura ya 11 anasema ungama dhambi. Unawezekana umetenda dhambi kwa kujua au kutokujua, kwa sababu hakuna mtu ambaye ana dhambi, ila Yesu ametusafisha. Kitabu cha Yohana 1:1 ile mstari wa 9, wa 7 mpaka wa 9 anasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya, lakini tukiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki na atuokoa na dhambi zetu zote. Baada ya kumaliza kuungama dhambi, sasa omba, ndio ya mwisho, omba kwa ajili ya ulinzi, utuepushe na ule mwovu. Omba kwa ajili ya kushinda dhambi na omba kwa ajili ya kutengua mashambulizi ya shetani. Sasa kumbuka, haya ni maombi ya kudumu. Kuomba kwa ajili ya ulinzi, kushinda dhambi na mashambulizi ya shetani ni tabia ya Mkristo. Omba msaada kwa ajili ya kushinda dhambi. Dhambi hatuishindi kwa kuangalia, dhambi hatuishindi kwa kuisikia, dhambi tutaishinda kwa maombi, lakini pia kuomba msaada kwa mashambulizi. Kwa hiyo vitu viwili, dhambi na msaada. Sasa naomba nikukumbushe, kwa sababu ukijua utakanalo. Na endelea kutafakari Mathayo 6, Luka 11. Ni mistari ambayo imetufundisha namna ya kuomba. Sasa usiende na dini, dini zina mambo yake. Haya, tuanze kuomba. Nini na nini? Acha hiyo biashara. Amua kutembea na Mungu kwa namna ambayo unamwelewa Mungu. Kwa lazima ujue Baba yetu aliye mbinguni. Baba yuko duniani, yuko mbinguni. Roho Mtakatifu yuko hapa kutusaidia. Msifu Mungu. Tambua mapenzi ya Mungu katika kile unataka kukiomba. Omba, ungama dhambi, alafu mwisho omba ulinzi na msaada wa Mungu katika maisha yako. Ukifanya hivyo, kuna muujiza unaenda kutokea usiokuwa wa kawaida. Hebu andika hilo ombi lako sasa, na usikurupuke kwanza na ombi. Anza na ibada kwanza, mwambie Baba uliye mbinguni. Anza kumsifu kwa matendo makuu, hesabu baraka zake, hata uzima tu mpendwa, hata afya yako tu, hata kupumua tu ni neema. Alafu angalia mapenzi ya Mungu katika kile unataka kukiomba, kisha mwambie Mungu unataka nini. Baba, kwa ajili ya mume, Baba kwa ajili ya mke, Baba kwa ajili ya watoto, ninaomba, ninaomba, ninaomba. Alafu baada ya hapo ungama dhambi. Usikubali kufanya maombi yote bila kujitakasa. Na mwisho ombea mambo mawili: ulinzi wa Mungu kushinda dhambi, na la pili kupangua mashambulizi ya shetani. Kwa asubuhi ya leo hakuna mwongozo wa maombi, bali utaingia mwenyewe baada ya kuelewa somo hili. Omba jambo moja tu, na naomba nikwambie, kama umeingia na sisi katika siku 40, Mungu atalijibu jambo hilo kabla tujamaliza maombi haya. Mungu atayajibu maombi yako kabla tujamaliza siku 40, kwa sababu anasema nijaribuni mimi. Unapomjaribu Mungu, Mungu ni mwaminifu, ingawa ni jaribio la kiimani. Hebu chukua muda wa masaa mawili matatu, twende mbele za Bwana, umuombe kwa bidii juu ya kile ambacho anataka kukichukua, kile ambacho anataka afanye kwa ajili ya utukufu wake katika maisha yako. Na kwa kufanya hivyo utamwona Mungu katika namna ambayo ni ya tofauti sana. Utamwona Mungu katika namna ambayo isiyokuwa ya kawaida.
Hakuna mwenye uwezo kama wewe. Juu mbinguni na chini
Yesu Kristo anaweza, katika jina la Yesu.
ni wewe Bwana, wewe wa kuinuliwa ni wewe Bwana, wa kupewa sifa na heshima ni wewe Bwana.
Tuombe. Kariaboshe. Makarianda robo sebekereba.
Oh, haleluya Jehova.
Mokarianda robo jeveka.
Thank you Jesus. Tunakuheshimu Bwana, tunakubariki Bwana, tunalibariki jina lako takatifu.
Ika robo sebekereba. Roka bakarianda robo sebekereba. Makarianda robo jeva.
Hakuna kama wewe Bwana,
Mokarianda rabajika raboriantereba sekeba.
hakuna kama wewe Mfalme.
Orianda robo jeva.
Pokea sifa zote Bwana.
Haleluya. Mungu wetu tunakuabudu, Baba yetu wa mbinguni, Baba uliotukuka, asante kwa matendo makuu juu ya maisha yetu. Ni wewe umetenda Bwana, Kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya mema yako Baba, kwa ajili ya ombi hili. Tunakutukuza asubuhi ya leo, tunakutukuza mchana wa leo, tunakutukuza jioni ya leo. Wewe unastahili Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Asante kwa hewa uliotupa, asante kwa kutulinda na maadui zetu, asante kwa kutufikisha wakati wa jioni, tumefikisha wakati wa mchana, tumefikisha wakati wa asubuhi. Tunalibariki jina lako. Karindo robo zebekerema rakabakariende rebo jebakariende ramosa. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya swala hili, ninaomba uingilie kati. Vita vimekuwa vikubwa, lakini wewe unaweza. Ninaomba uingilie kati,